Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, katika maudhui yetu ya kuelezea hija, tuko ni nani ambaye yuwalazimiwa na faradhi kama hini ya hija. Kila faradhi, kila nguzo ya Uislamu ina sharuti. Hakuna nguzo ya Uislamu isokuwa na sharuti. Hata shahada, hiyo shahadatu an la ilaha illallah, sharti yake mwanzo ujue kwamba kuna shahadatu an la ilaha illallah. Sharti yake huwa umetumiliziwa mjumbe wa kukuelezea hiyo shahada. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu hamtomwadhibu mtu kwamba hakupiga shahada ila baada ya kuwa alijua kuna shahada. Kwa hiyo yule ambaye kwamba hakuwahi kufikiwa na mtumi wala hakuwahi kujua kwamba kuna kitu duniani chaitwa Uislamu, huyo hatoweza kuadhibiwa kabisa. Kadhalika utakuta swala sharti yake mpaka uwe na akili, sharti yake uwe umebalighi. Saumu utakuta sharti yake mpaka uwe na uweza wa kuweza kufunga. Ikiwa ni mgonjwa au una hedhi au nifasi huwezi kufunga. Zaka utaona sharti yake uwe na mali, mali yenyewe ya halali, mali yenyewe yapitikiwe na mwaka, mali yenyewe yafikiwe na kima. Kadhalika nguzo ya hija. Nguzo ya hija si lazima kwa kila Muislamu, lakini ni lazima kwa Muislamu ambaye kwamba amebalighi, muungwana. Mtumwa halazimiwi na hija. Kadhalika awe na akili, mwandazimu halazimiwi na hija. Amebalighi, mtoto mdogo halazimiwi na hija. Awe na uweza. Baada ya kuwa ni Muislamu, ana akili, amebalighi, ni muungwana, awe na uweza. Na uweza ni sampuli mbili au ni aina mbili: uweza wa kimwili na uweza wa kifedha. Yani mwili wake waweza kwenda kuhiji. Wewe mgonjwa msikitini huwezi, utaweza kwenda Maka? Kwa hiyo uweza ni aina mbili, al-istitaa bilbadani na al-istitaa binnafaqa, uweza wa kimali na uweza wa kimwili. Kwa hiyo uweza huu aina mbili ukipatikana kwako wewe, ndiyo twakwambia imefika lile neno alosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi ala nnasi hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, anayeweza kwenda kuhiji. Ukiwa mwili wako waweza kutahammal amali za hija, waweza kutufu, waweza kusai, na si lazima pengine uweze wewe mwenyewe kwenda, lakini hata ukatiwa kwenye kigari waweza kutahammal kule kuwekwa kwenye kigari, waweza kupanda ndege. Kuna watu wengine hawawezi kupanda ndege, roho zao dhaifu, wakipanda gari tu hapa shati ateremshwe kwa zitanga, huyewa, kwa lugha ya kwetu husema huyewa, yani hutapika, utafikiri ni mjamzito. Yani yeye akiingia kwenye ile gari huwa tahali kuteremshwa pia mpaka ateremshwe. Ana nini hu mgonjwa? Safari tu hii. Sasa ikiwa huwezi wewe kusafiri, ima huwezi Kile kipando ambacho kwamba wewe hitajia usafirie nacho huwezi. Kwenu lazima usafiri na maboti, uondoke na majahazi, huwezi kupanda bahari. Tutakwambia hija bado haijakulazimu. La, na kwetu hakuna mambo ya maboti, ni ndege. Siwezi mimi kuingia ndegeni, mgonjwa, sifai kupanda ndege, sifai kuweko ndani ya yanga, nina maradhi ya moyo, una maradhi ya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na madaktari waliokuwa waaminifu mahodari wakasema kwamba huyu mgonjwa kama huyu hastahiki kupanda ndege kwa hali hii aliyo. Ndio utaona leo ukiwa wenda na mgonjwa India mpaka upate barua ya nani? Ya daktari, ili yule daktari ahakikishe huyu mgonjwa anao uweza wa kuweza kupanda ndege. Yeye ndiyo responsibility likitokea jambo lolote. Sio wamemtukua mtu wamemtia ndegeni awafie kwenye ndege waje kuanza kuulizwa hili na lile. La, lazima yule daktari. We ukisema kwamba wenda kwa matibabu siku hizi ndio sharia za ndege, waambiwa tupe karatasi ya nini, ya daktari, kuwa wewe unao uwezo wa kufanya nini, kupanda ndege. Sasa ikiwa una daktari amesema hufai kupanda ndege, pesa tele, bado tutakwambia hija haijakulazimu. Kwa hiyo ni lazima mwanzo uwe na uweza wa kiafia. Haya, alhamdulillah, wengi afia tunayo. Kuna na uweza wa kinini, wa kipesa. Senti unazo za kuweza kwenda safari na kurudi na kuwaachia wale ambao kwamba walazima wewe ni lazima uwalishe wakati wa kwenda mpaka urudi. Mimi ninazo pesa, mathalan tuseme na 300,000, lakini nikiondoka familia yangu huku italala na njaa. Tutakwambia hija bado haijakulazimu. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unayo pesa za kwenda, yani una uwezo wa kimali wa kuanzia safari pale utakapoanza mpaka urudi na chakula. Useme mimi nenda Maka ni mgeni wa Mungu, taiwa na hoko kula. Tutakwambia kufaa yafaa, lakini kukulazimu bado haijakulazimu. Na pengine mtu aweza kuuliza suala, kwani kuwa na pesa ndio kupata chakula? La, pesa ni sababu tu. Mwenye kuruzuku nani? Allah. Waweza wewe ukatoka na pesa na dukani usifike nazo. Waweza wewe ukatoka na pesa na dukani usifike nazo. Nakumbuka kiswa cha mzee mmoja aliokota senti chini. Mimi nikamwambia mzee, hiyo pesa bila shaka mwenyewe tarudi sasa hivi. Asema hii ni yangu, Mwenyezi Mungu hakujalie mpote yeye nione mimi, ila Mungu ameshaniandikia mimi, yeye si ilikuwa si yake. Kamwambia la, hufai kuhukumu namna hiyo. Lakini ni kukuonesha kwamba kuwa na pesa sio kwenda kununua, waweza ukatoka zikakupotea ndiani. Kwa hiyo lakini kukuonesha kuwa Mwenyezi Mungu ataka usimamishe sababu. Yeye ajua Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye mwenye kuruzuku, lakini simamisha sababu, usijipeleke tu namna hini hini. Kwa hiyo uwe na uweza wa kifedha kupata chakula kuanzia utoke pale utokako mpaka ufike uendapo na kurudi. Na bado haijatosha, al-amnu, kuwe kuna usalama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, hufai kwenda kuriski. Kuriski katika sharia haikuwekwa kwamba siku hizi ni mabomu tu watu hulepuliwa, ndiani kuna hijacking, watu hushikwa wakapokonywa, hata kama ni pesa dhail chache, safari haikulazimu. Ni lazima ujue kwamba Al-amnu fi tariq, njia yaaminika. Njia ikiwa ni baharini kuko safe, vyombo havizami, vyombo haviwi hijacking. Ikiwa ni njia ni barabarani kwa gari kuna usalama, hakuna kushambuliwa, hakuna kupokonywa mali. Manake utasalimika roho, usalimike mali, usalimike mwili. Pengine hupokonywi, lakini utakula zibao ziwili zitatu. Tutakwambia la, sharia ya kwambia bado hija haijakulazimu mwaka hunu, subiri kutulie. Lakini mwenyewe ataka kwenda, ruksa, sema mimi nitakwenda bwana, potelea mbali, nikifa nitakuwa nimekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakumbuka mwaka jana kabla hatujaondoka kulitokea yale yaliyotokea, jamaa wengine wakatuambia hatari huko, umesikia watu namna wafao. Mwambia ukenda Maka utakufa, ukibaki hapa utakufa. Sasa unataka tukafe bichi, bamburi bichi? Si haba ukifa Maka, alhamdulillah, neema kubwa. Neema, umetoka Mombasa mpaka Maka, wenda mwambia ya Rab, angalia mimi nimekufa wapi? Hakuna lilonitoa ila kuitangaza hii nguzo yako ya hija. Na ukibaki nyumbani utakufa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, fi burujin mushayyada, hata ukawa sehemu gani mauti yatakufikia. Kwa hiyo usiogope ukasikia Maka makrini wanguka, sijui zipia hupomoka. Wewe nenda, ikiwa umeandikiwa umeandikiwa, ikiwa hukuandikiwa aliomo hatoki na asowemo haingii. Alhamdulillah. Lakini lau kukawa na namna hiyo, tutakwambia hija haijawa lazima. Wataka mwenyewe kwenda, bismillah, nenda. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe usalama, afia, mali. Mimi siwezi joto, mara hii ni jua takriban 50 degree, utaona watu wana damu za pua kama kamasi. Ukiwa wewe kichwa chako nkepesi, basi hutokwi na kamasi, utatokwa na damu. Huwezi, waambiwa subiri, mwaka hunu haijakulazimu. Waweza ukasema wa fi sabilillahi ma laqiti, pate bwana, tupate tabu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umesumbuka kwa ajili ya kuulisha mwili wako? Kwa nini usisumbuke kwa ajili ya kujitengezea akhira yako? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, ajruka ala qadari nasabuka, malipo huja kwa kiasi ya ile tabu ifanyayo. Kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume. Kwa binadamu wale wafanyao kazi za dharubu ndio wenye mshahara mdogo, lile liketio mezani okay okay, ndo lilao senti, yeye limekaa kwenye AC halishiki hata kalamu, ni kusema tu pangine okay, yes, sawa, no, ndo lilao senti nyingi. Wale waangatao magunia senti kidogo. Binadamu dhaluman jahula, Mwenyezi Mungu amemwita ni dhalum, udhulumu. Yani wewe uketi kwenye kiti tena, hey, coffee jeuri bado, waagizia na kahawa, waagizia na chai na mishahara mikubwa, hata kijasho hakikutoki. Ule ambaye kwamba yeye haja kubwa na ndogo humtoka kwa kuangata gunia, pesa ndogo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu la, ni kinyume. Ule atakaye kuswali msikiti joto, hakuna mafeni, na ule aswalio kwenye msikiti maesi, tofauti thawabu. Ule atakao kwenda msikitini kwa miguu ni tofauti na ule atakaye kwenda msikitini na gari. Ule atakao kwenda msikitini mapema ni tofauti thawabu ule atakao kuja kuchelewa. Ndiyo hali kwa Mwenyezi Mungu. Kiasi cha dharubu upatazo ndo percentage ya mshahara utakaokuupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajruka ala qadari nasabu, Malipo yako ni kwa kadiri ya ile tabu ipatayo. Ukasema wata mimi nende nipate tabu, nione dharubu, nisikie, kiwa sitosumbuka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nisumbuke kwa nani? Najua kawaida, chukua hii ni kaida siku zote, usipofanya litakiwalo utafanya lisilotakiwa. Usiposumbuka kwa ajili ya Mungu utasumbuka kwa ajili ya muumbwa. Usipomsumbukia Mungu utawasumbukia waja wa Mungu. Leo muona huona tabu. Safari moja kuna mtoto alimwambia babake, baba, kwa nini wewe ni ukenda sehemu yoyote naona ukiingia benki hushiki foleni, sisi tutatoka ni time ya foleni, lakini ukifika huwa hakuna foleni. Ukenda mahala hivi wataka kuingia kuonana na mtu, utakuta wakati ule wewe ukenda hakuna yote, wala hukupiga simu, uenda tu bahati nasibu. Asema kwa sababu mimi sioni tabu kungojea mambo ya Mungu, sioni tabu kungojea mambo ya Mungu. Sasa na Mungu Mwenyezi Mungu hunisahilishia na mimi kwenye mambo ya waja. Nilipokuwa mimi nikija msikitini nikiona mfoleni watu wataka kutawadha, nitaswali baadaye, ule ndrao zake, wala sioni dhiki, kwa sababu naona raha kusubiri foleni kwa ajili ya kutaka kuswali. Nikitaka kufanya jambo fulani naona bado time ndefu, mimi sioni tabu, nasubiri kwa sababu najua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe la, juzi tulikuwa kwenye harusi, kiu imetoka hapa mpaka Tahmidi, watu ngojea foleni kuingia, manake chakula mkutiliwa. Nikamuuliza mwenzangu, hebu kuwa mkweli na Mola wako, usinifiche. Ingekuwa hii kiu ya kutawadha msikitini, angekwenda kuswali nyumbani? Unaona? Lakini kwa ajili ya kula wala hakuna lalamikao. Tumetukua takriban karibia saa kasorobo mpaka kukifikia chakula, hakuna lalamikao. Lakini watu wakija tu hapa kumejaa, wataanza shekhe, rekebishani bwana mifereji, twachelewa sana kutawadha. Haula, mambo ya Mungu wallahi. Na hizi ndo vitu vya kujipima mizani katika ibada. Wewe ni kweli yatakiwa wenye misikiti wasahilishe mambo, lakini yatakiwa na wewe usilalamike katika mambo ya kheri. Mbona ukaenda benki hulalamiki? Ni nini? Wajua, uambie bwana foleni kubwa, twende bwana taka pesa bwana, hapa hutaki kitu. Au vile kwa Mungu ukiswali ukitoka kama msikiti mfuko mtupu watoka vile vile, waona hukupata kitu. Kwa hiyo ukasema mimi wata nende nisumbuke, nitokwe na jasho, nitokwe na povu, potelea mbali, lakini mimi najua nenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia yule anayekwenda hija, Mwenyezi Mungu akamwandikia mauti akafa hija, yule hufufuliwa yuhsharu mulabbiyan. Akifufuliwa yeye akifufuka tu, labbaik Allahumma, bwana we huko Maka, hapa ni kiyama. Nini sababu? Alikufa katika talbia, Mwenyezi Mungu humfufua na kauli ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Kwa hiyo wewe usiposumbuka katika mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakutesa usumbuke kwa mambo ambayo kwamba hayana maana, na ndio wengi leo hawataki kumsumbukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawataki kustahimili katika mambo ya Mwenyezi Mungu, hawana subra katika jambo la Mungu, ni kulalamika tu. Basi Mungu huwajalia katika mambo ya kidunia wasilalamike, waone ladha. Taka usikitike ukiona wewe kwenye jambo la Mungu walalamika, jambo la dunia hulalamiki, jua Mungu hakupendi. Alama ya kukupenda ni wewe kuona ladha unapopata tabu katika mambo ya Mungu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aligongana wakati katika yuenda kwenye vita, mpaka ukucha hunu ukainuka ukatoka damu. Basi alikiangalia kile kidole akakiambia, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, wewe Hukuwa ila ni kidole umetoka damu tu, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lolote likufikalo sawa sawa. Unaona, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, damu yake ni ghali, lakini asema chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Kwa hiyo ukijiona wewe katika mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafurahia ukipata tabu, basi tukuwa bishara kwa Mwenyezi Mungu akupenda. Lakini ukijiona wewe mambo ya Mwenyezi Mungu walalamika, salala, darasa limekuwa refu, salala, swala leo inchelewa, salala, leo tumewekwa msikitini, utakwenda kuwekwa kwenye klabu za mipira, sema mpira uisha haraka leo, hakuna mwingine. Mwenyezi Mungu atakaupotezee wakati mambo yasiokuwa na maana kwake yeye, sababu hupendi mambo yake. Lakini ukifurahia mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuepusha na mambo ambayo kwamba si yake yeye. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wenye imani, akawaambia alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale wenye imani nyoyo zao tatma'in, hupata itminani, hutulia katika kila kitu ambacho kwamba kitu kama hicho ni dhikrullah, kitu ambacho kwamba kimefungamana na Mwenyezi Mungu, wao roho zao hutulia. Sababu ala oh, ala Kimombasa nyinyi wenyewe mwasema ala, ni hivyo nilikuwa sijui, basi jua. Jua nini? Bidhikrillahi, kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu tatma'innul qulub, nyoyo hupumbaa. Hakuna kitu kinaleta furaha kwenye moyo kama dhikrullah. Dhikrullah ni kila jambo ambalo kwamba limefungamana na Mwenyezi Mungu. Swala ni dhikrullah, saumu ni dhikrullah, sadaka ni dhikrullah, zaka ni dhikrullah, hija ni dhikrullah. Kwa hiyo wafaa, lakini si lazima. Ikiwa umeona mwaka huo hija imekuwa na tabu na wewe afya yako haikuruhusu, si lazima kwenda kujipeleka uwape tena watu we presha saa zote zimekuwa za kupanda, watu badala ya kwenda kutufu waketizia kupeka hospitali hini na hini, mapumu umekuwa hukupanda. La, si lazima, lakini mwenyewe wataka kuriski, ahlan wa sahlan wa barakallahu fika. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba yamo kwenye hija ni mambo matatu. Hija ni mambo matatu tu. Hija ni nguzo, yani arkanun wa wajibatun wa sunan. Ima kuna mambo ambayo kwamba ni arkan, ni nguzo, yani mambo kama haya huna option ya kuyawata wala hayana alternative, lazima uyafanye. Wewe ukisha kuingia kwenye ibada ya hija, utake ukatae, ni lazima uyafanye mambo kama haya. Kisha kuna na wajibat, mambo ni lazima uyafanye, lakini yana alternative. Ikiwa hukuweza kulifanya, kuna jambo ambalo kwamba ni badali lake, ukilifanya litakuwa ni badali ya lile usolifanya. Ya tatu ni sunan. Kuna mambo ambayo kwamba ni sunna. Sunna ni uzuri ufanye, lakini usipofanya hija haina neno, wala si lazima ufanye badali yake. Kitu cha kwanza ni arkanul hajj, nguzo za hija. Katika fiqihi kilma cha rukun na wajibu ni sawa sawa milango yote, ila katika mlango wa hija hutofautiana nguzo na wajibu. Kila wajibu ni nguzo na kila nguzo ni wajibu, ila katika mlango wa hija ni kwamba nguzo ni mahiyatu shay'i la yatahaqqaqu illa bihi. Pale usemapo hii ni nguzo ya nyumba, ni kwamba ile nyumba bila ile nguzo haiwezi kufanya nini? Kusimama. Lau ukiivunja ile nguzo na ile nyumba itafanya nini? Itaanguka. Kwa hiyo hizi nguzo, lau ikakosekana moja katika hizi tutakazokuelezea nguzo za hija, basi ile hija haijasihi, haijakuwa ile hija yako. Nazo nguzo za hija ni sita.
Ya kwanza ni al-ihram, ni nia ya kuingia katika hija. Ile nia ya kuingilia katika hija ni lazima, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat, amali yoyote haiwezi kusihi, haiwezi kukubaliwa mpaka iweko kuna nia ndani yake. Kwa haya mambo sita ni lazima yapatikane, na la kwanza ni nia. Nia ya kuwa wewe waingia ndani ya ibada ya hija. Na hija ndiyo ibada peke yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema nia. Sisi twajua maana ya nia yaitwa an-niyatu qasdu shay'in muqtarinan bifi'lihi wa mahalluha alqalbu watalaffudhu biha sunna. Nia ni kukusudia kitu pamoja na ile kuonesha kuwa wewe wafanya. Ndio utaona Waswahili pia hukwambia mathalan, amekutuma kitu, bwana wache sasa sitopata, bwana nenda ni muhimu bwana, wajua mimi sasa niko busy kidogo, subiri kisha nitakuletea. Nenda hivi sasa. Basi akenda akikuletea kitu, mathalan umemtuma tamata akakuletea tamata hazikuiva vizuri, unambia wewe mwenyewe ulikuwa huna nia nzuri. Unaona ati huna nia nzuri, na nia iko moyoni, lakini imekutamana na lile tendo wakati ukimwona kwamba yuenda na hataki, ndo ukasema nia yake ilikuwa si nzuri. Na mahali pa nia ni moyo, na kuisema ile nia ni sunna, si lazima katika ibada zote, si lazima pale kwenye swala, si lazima useme nawaitu usalli, lakini wewe pale usemapo Allahu Akbar, iwe ile Allahu Akbar maana yake kwamba mimi nasema hiyo Allahu Akbar kwa nia ya kuwa mimi naswali adhuhuri, ile hali ya kumfuata huyu imamu. Kule kutamka ni sunna kwamba wasaidia ule moyo usemapo usalli fardhu salati ishai arba rakaati lillahi ta'ala ma'muman au itimaman au muqtadiyan, yote almuhimu uoneshe kwamba wewe wafuata, si lazima, ni sunna. Wameitukua wapi hii wanavyoni? Wameitukua katika hija, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwaka wa 10 alipokuwa ndio hija peke yake aliyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Uislamu. Ni mwaka wa 10 baada ya kugura, Mtume hakuhiji ila mwaka wa 10. Mwaka wa 10 alipokwenda kuhiji, alipokuwa ameshapanda kipando chake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nawaitu alhajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajja. Nawaitu, alisema hivi hivi nawaitu. Wakasikia walomsikia, ndo wakasema kwamba nia ni uzuri itamkwe. Wakakisia katika ibada nyingine, ikiwa kwenye hija aliitamka na ibada nyingine zatakiwa pia kutamka, lakini si lazima. Si mahala pa kugombana ukamsikia mtu amsema usalli fardhu, siseme siseme. Kuna mambo mengine si ya kugombana, yale ya vita. Umemsikia mwenzako amesema, huyu ataka ajue mimi nafanya nini. Kwa hiyo nia ni lengo, yani pale mimi nachukua maji nikaosha uso, lengo lako nini? Ni kutawadha, sawa? Pengine lengo langu nimetokwa na majasho, sababu ile nia imewekwa litamayuzil ibada anil ada, kutofautisha ibada na jambo la kawaida. Kawaida wewe ukitokwa na jasho utaosha uso. Sasa tutajuaje kama watawadha au waosha tu uso? Ile nia ndio itaweza kufanya nini? Kutofautisha. Kwa hiyo wataka kuanza ibada ya hija, utatia nia kwamba wewe waanza ibada ya hija. Wataka kufanya umra, utatia nia kwamba mimi nataka kufanya umra. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kutia nia. Sasa ibada ya hija iko sampuli tatu. Kabla hatujatoka kwenye hii nia, ibada ya hija Iko sampuli tatu. Manake sasa utie nia moja katika hizi tatu. Kuna al-ifradu, ya pili ni atamattu'i, ya tatu ni alqiran. Ya kwanza ni al-ifradu, ya pili ni atamattu'i, ya tatu ni alqiran. Ni nini hizi maana hivi vilima vitatu? Ifradu ni mwanzo ufanye hija, mwanzo uhiji, ufanye ibada za hija peke yake. Ukimaliza, ukishakumaliza ibada za hija, ufanye ibada za umra mwaka ule ule, yani kabla mfungo tatu haujatoka ufanye na umra. Hii yaitwa ifrad, mwaka ule ule, kwa sababu mwaka wamalizika mfungo tatu, mfungo nne tukianza tuanza mwaka mpya. Hii yaitwa ifrad, na hii ni ndio bora. Mwanzo wafanya ibada yako ya hija, wahirimia kwa hija, ukafanya ibada za hija. Ukimaliza ibada za hija, sasa wenda ukafanya ibada zako za umra mwaka ule ule. Hili ni mzuri zaidi. Ya pili ni atamattu'i. Tamattu'i ni kutanguliza ibada ya umra kabla ya kuhiji, na hiyo ndio wengi katika sisi tukenda kufanya hivyo, sababu ukifika huwa bado siku za hija, kwa sababu hija yaanza mwezi tisia, ule mwezi 8 watu ndio watoka Maka wakenda zao kulala Mina, ili asubuhi alfajiri wakatoka Mina kwenda zao Arafa. Sasa watu wenda tarehe 1 mfungo tatu, wakenda hawana kazi, hubidi wafanye umra. Huwa wametanguliza umra kabla ya hija. Hii yaitwa tamattu'i, utangulize umra kabla ya hija. Tutakuja tukikuelezea ukifanya tamattu'i watakiwa ufanye nini, lakini tumejua ifradi mwanzo ni kutanguliza hija peke yake, ukimaliza ukaanza ibada ya umra peke yake, yani hija yatangulia umra. Tamattu'i ni kinyume, ni kutangulia umra kisha baada yake ndio ukafanya amali za hija. Kutangulia umra kisha ukafanya amali za hija. Ya tatu ni qiran. Qirani ni unuilie 2 in 1. 2 in 1. Yani hija ni kutufu na umra kuna kutufu. Hija ni kusai na umra kuna kusai. Hija ni kunyoa na umra kuna kunyoa. Sasa mimi nikitiania natiania nikitufu na tufu ile ile tawafu ni ya hija na ile ile tawafu ni ya umra. Nikisai ile ile sai nayo sai na sai ni ya hija na ile ile kabisa ni ya nini? Ni ya umra. Yani mimi amali moja nafanya kwa ibada mbili. Tupo hapa? Hija na umra, tofauti ya hija na umra ni katika jambo moja tu, kwamba hija kuna wukufu bi Arafa, kuna kwenda kusimama Arafa, umra hakuna. Lakini yaliyomo ndani ya nguzo za hija ndiyo nguzo za umra. Nguzo za hija ni nia, ni wukufu bi Arafa, kadhalika ni kutufu, ni kusai, ni kunyoa au kupunguza, ni atartib mu'dhamul arkan, yani ufanye kwa mpangilio. Hufai kusai kabla kutufu, lazima mwanzo utufu kisha usai. Hufai kutufu kabla ya kusimama Arafa. Katika hija mwanzo usimame Arafa kisha ndio utufu. Lakini katika umra sasa hakuna kusimama Arafa, kwa hiyo hubaki nguzo ni tano. Ni ipi? Tiania, kutufu, kusai, kunyoa au kupunguza, kufanya kwa mpangilio. Kufanya kwa mpangilio maana yake nini? Mwanzo lazima utufu kisha usai. Huwezi kusai kabla kutufu, ukasema mimi nitasai bwana, kwenye kutufu watu wanjaa, haitosihi. Lazima sai ije baada ya tawafu. Hakuna kusai kabla ya tawafu, hakuna kabisa.
Huwezi kwenda kusai kiwa hujatufu, na si lazima ukitufu uende ukasai. Waweza ukatufu leo ukakaa siku mbili tatu, kisha ukaenda ukatufu ukasai. Kadhalika waweza kusai ukapiga moja shoti moja, ukatoka huku ukatoka Safa ukaenda Marwa, sema ngoja nende zangu hoteli nikapumzike. Alfajiri hiyo. Adhuhuri ukija ukaswali ukasema nitapiga tena moja, ukaenda zako hoteli ukapumzika. Na haja kuichokesha bwana. Wajua ukiwa hukusoma ndio tabu, miguu kuuma, kuna baridi na watembea kwenye tiles na weather nde joto, wewe ukitoka nde uko mekoni, ukiingia ndani uko frijini. Sasa si ukangwa wewe, sasa utachoka, usikia miguu hukuuma. Wewe ukaenda alfajiri piga saa moja pap, kitoka nenda zako ukapumzike. Ukija dhuhuri piga moja, ukija alasiri piga moja, ukija magharibi zitabaki mbili, utakuwa umepiga tano, mdogo mdogo. Si lazima zile saa tukianza utachoka. Kijiona afya yako, ukiona kwanza patupu fanya, ukiona kumesongamana sema hufai kupiga nusu, ukasema nitapiga moja na nusu, kisha lazima moja kamili, toka Safa mpaka Marwa, bomba tia gea, nenda zako nyumbani ukapumzike. Kia tena hata tawafu pia waweza tufu mara, nenda kapumzike, vuta pumzi, ndo tena bora uanze tena pale pale, manake kuna laini tutaelezea wakati tukija kutufu. Zunguka, ukija hapa koma, nenda kapumzike, zunguka kidogo kidogo, kwa huona huziwezi zote. Kwa hiyo hii ni qirani, ni kuwa wewe ukitiania na tiania kuhiji na umra kabisa. Ukienda msikitini ukitufu, tawafu ile ile ni ya hija, tawafu ile ile ya nini? Ya umra. Sasa ndio tukakwambia katika kutiania ujue ibada ziko sampuli tatu. Al-ifrad, kupwekesha, yani mwanzo uanze na amali za hija kisha amali za umra. Pili, atamatui, uanze umra kisha ndio uhiji. Tatu, alqiran, kutamanisha hija na umra pamoja, wafanya pamoja pamoja. Sasa katika kutiania lazima ujue watiania kufanya ipi katika hiyo. Sio mimi nitaangalia huko mbele. Hufai utaangalia mbele wakati ukitiania, kwa sababu ukianza ujue mimi natufu ni ya umra au natufu ni ya hija. Tuko hapa ndio tukakwambia nishati ujue kwamba hija yafanywa moja katika njia ngapi? Tatu. Sasa ukitiania, mimi natiania kufanya ifradi, maanake mimi mwanzo natanguliza hija, umra ni baadaye. Mimi nafanya tamatui, mwanzo natanguliza umra, hija ni baadaye. Tumefahamu hapa. Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya pili, alwuqufu bi Arafa, ni kwenda kusimama Arafa. Arafa ni uwanja ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza, hauna kitu kingine cha tofauti chochote, ni viwanda kama viwanda, lakini Mwenyezi Mungu ametaka hii Arafa iwe imetukuka na watu waje kukutamana hapa. Yasemekana kuwa Arafa ni sehemu walojuana Adam na Hawa walipoteremka, walikuwa wakitafutana mpaka wewe na huyu wewe kutoka na kutafuta kweli, fataarafa, wakajuliana sehemu kama hapo, ndo kukaitwa Arafa. Lakini hii ni kauli, ukiona imesihi haya, ukiona haikusihi, almuhimu ujue hiyo sehemu yaitwa Arafa. Arafa ina period maalumu, ina wakati maalumu, yaanza baada zawali, baada ya jua kupinduka ndo yaanza wakati wa Arafa, mwezi tisia, mwezi tisia ndo yaanza ile Arafa. Yoyote atakayekwenda kabla ya jua kupinduka, akatoka kabla ya jua halijapinduka, mathalan ukaenda Arafa alfajiri ukakaa mpaka saa 6 ukasema tosha bwana, ninakaa sana, tutakwambia hujasimama Arafa. Na huku alwuqufu bi Arafa Twafasiri maana yake ni kusimama Arafa. Si lazima usimame wewe usimame tu, hata ukakaa, hata ukalala. Sharti yake uwe na akili yako wewe ukiweko Arafa. Ukiwa pale Arafa uwe na akili walau lahdha, hata dakika moja tu. Mathalan umekwenda Arafa, hapa ndio Arafa, lakini umeenda wakati gani? Baada ya jua kupinduka, yani baada ya adhuhuri ikiingia ukenda Arafa, jamaa, mitabani ninachoka. Ukilala moja kwa moja mpaka alfajiri, mpaka alfajiri, tutakwambia Arafa imesihi, umekwenda wewe. Lakini la, umeletwa Arafa wewe hata fahamu huna, mpaka alfajiri imeingia, tutakwambia Arafa imekupita. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia alhajju Arafa, hija yote ni kuipata Arafa. Na Arafa ndiyo amali ambayo kwamba ina muda maalumu peke yake, zibakiazo zote waweza kufanya utakapo, hazina muda wa mwisho. Wewe waweza kusimama Arafa, ukimaliza ukarudi zako Kenya. Kuna kutufu, kuna kusai, nitakwenda mfungo sita ntufu nsai, haina neno, sababu Arafa ndiyo yenye wakati mfinyo, lakini hizi nyingine waweza kufanya wakati wowote. Tumefahamiana hapa. Arafa peke yake ndo haina wakati mrefu, wakati wake waanza muda maalumu, waanza kuanzia wakati jua likipinduka, yani adhuhuri, mpaka nusu ya usiku. Ule usiku ukishakufika nusu, ishatoka wakati wa Arafa, ishatoka ule usiku ukishakufika nusu, idha ntasafa al-lail, usiku ukifika nusu, Arafa ishatoka. Kwa hiyo ushaikosa Arafa. Ama ile masala ni sunna ukae mpaka na usiku uingie, japokuwa baada ya magharibi uondoke ni uzuri, upate mtana pale Arafa na usiku. Lakini mtu akaenda Arafa mathalan baada ya dhuhuri akaingia Arafa akaswali ya dhuhuri na alasiri, akimaliza huyo akatoka, tutamwambia Arafa yake sawa sawa, ni sawa sawa, imesihi Arafa yake. Lakini ni sunna aljamu baina al-laili wan-nahar, upate uwepo pale Arafa usiku, mtana na usiku, japokuwa juz'un min al-laili, hata kama ni muda mchache katika usiku. Na ndio ukaona watu wengi ikiingia magharibi na isha, ikiingia magharibi uswali magharibi na isha, alafu hao wakaondoka kukimbilia Muzdalifa. Lakini uzuri ni kutoka baada ya nisfu leili, lakini Saudia utapelekwa, huendi vile utakavyo. Haya masomo nkusomeshao ni vitabu vimeelezea, lakini ukienda Saudia wao nao wana mipango yao watakayo wao, hukupeleka watakavyo wao. Haya haya haya, kutokewa sasa. Kutokewa jamaa, tumeambiwa nafasi tunayo kutoka wakati wowote. Kutoka wataka haya, hutaki utatoka. Kwa hiyo sharuti ya Arafa ni uende baada ya jua kupinduka, na si lazima uende kwenye Jabalur Rahma. Watu wengi enda wakati ana dharubu nini ataka Jabalur Rahma? Nani alikwambia lazima uende Jabalur Rahma? Hakuna hadithi hata moja ilionena ukienda Arafa nenda Jabalur Rahma, bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisimama kwenye Jabalur Rahma akasema maneno haya, waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa lakini hii Arafa yote ni mawqif, popote utakapokusimama ni sawa. Hakuna mahala fulani ati hapa ndipo dua hukubaliwa haswa. Na wewe ukiwa mahala ukadhania kwamba hapa hutojibiwa, basi wewe ndio umefanya dhambi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna dhambi kubwa mtu huifanya kama mtu uweko ndani ya Arafa kisha useme lakini mi Mungu hatonisamehe. Waambiwa wewe ndio umefanya dhambi kubwa, yani uko ndani ya Arafa na bado wasema mi Mungu hawezi kunisamehe jamaa, mi bwana nilikuwa mkorofi. Hakuna, hiyo ndio dhambi kubwa. Siku ukiweko Arafa wewe, Mwenyezi Mungu huwaambia malaika, Tubahi. Mwenyezi Mungu huambia, umeona waja wangu leo walipotoka, angalieni, mimi nimewasamehe dhambi zao zilotangulia, kubwa ndogo, mzito nyepesi, zote nimewasamehe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma ru'iya shaitanu ahqara wala adhara ka yaumi Arafa, hajawahi kuonekana shetani mnyonge dhaifu kama siku ya Arafa. Asema, nimefanya kazi ya kanisa mimi, nimesumbuka siku zote kuwapeleka mbio hawa, kuwata wafanye hili wafanye hili, wamefanya hili na hili, leo wamefutiwa madhambi yote, kazi ya bure. Yuwasikitika, angalia mamilioni ya watu, Mwenyezi Mungu amewasamehe wote. Ama nini ni uzuri, ni mambo gani mazuri kufanya kwenye Arafa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ni uzuri siku ile ya Arafa kukithirisha kusema la ilaha illa Allah. Useme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ni uzuri. Na katika mambo ya kusikitisha ni kupiga story ya siku ya Arafa, na watu wao basi waketi wapige story au waketi na WhatsApp. Hata kwenye Arafa yeye hamu yake WhatsApp au Facebook. La ilaha illa Allah. Wewe kwa Arafa paka Arafa pia nawe hamu yako punguza ila hiyo. Taarafu ila Allah, jijulishe kwa Mwenyezi Mungu, jitambulishe, mtambue Mola wako. Wangapi leo wako nyuma yako walitamani nafasi kama hini? Wewe leo Mwenyezi Mungu amekuleta hapo, usione ni hizo pesa zako. Kuna watu wana pesa kushinda wewe na hawakuja. Mshukuru, mlilie Mola wako, waombee waliokuwa nyuma. Ya Rabbi, mimi ni naibu, mimi ni mbunge, umenileta kwenye bunge hili la Waislamu kuja kuwakilisha Waislamu wenzangu walioko nyuma yangu. Ya Rabbi, Waislamu wana matatizo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Leo usikae tu Arafa, ya Rabbi gari zangu zipe kazi, ya Rabbi hoteli yangu ifu. Waomba shida, matatizo ya Waislamu kuutupa Uislamu, Waislamu kutopendana wao kwa wao, Waislamu kukimbia nyumba za ibada, Waislamu kutopenda mambo ya kheri. Muombe, muombe ya akhira na yeye atakupa ya akhira na ya dunia. Lakini watu wengine miskini wakipambana na Alkaba, yeye ni kazi, ni kufunguliwa, ni senti tu. Muombe Mungu mambo ya kheri, omba akhira. Mwenyezi Mungu akupe istikama katika njia ya taa. Uwe na kazi usiwe na kazi, utakwenda akhira. Una akiba huko? Tafuta akiba ya huko, usitafute akiba ya hapa. Tafuta kutengekewa huko, usitafute kutengekewa hapa. Kwa hiyo ukiwa Arafa itaka ilhaha ala Allah, mulih, yani hisia zote, ya Rab, ya Rab, ya Allah, ya Allah, lia. Fa in lam tabki fatabaki. Hapo ndio sehemu ya kulia. Mlilie Mola wako akuone kwamba wewe kweli wamhitajia yeye, kweli wamuona hakuna mwenye kukufanyia mambo ila ni yeye, kweli waona hakuna jambo lolote laweza kuwa ila kwa ruhusa yake na idhini yake na matakwa yake. Hiyo ketizia Arafa, hey, eta Pepsi, kula tu na kunwa, fikiria kula tu wewe. Sikitika bwana, sehemu kama ile, sehemu tukufu, sehemu takatifu, sehemu yenye baraka, patiliza. Hujui tena utakuja lini tena sehemu kama hiyo. Mlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nimefanya mangapi? Ya Rabbi, usinionde tena nikarudi tena ya kule nilopotoka. Ya Rabbi, ikiwa umeniafikia nikayakimbia maasi, ya Rabbi, usinionde nikayarudia tena, ya Rabbi. Arafa ndio mahala pa kupatiliza, umlilie Mola wako kisawasawa.
Na usiwe na hamu ya mahala fulani. Pale uliopo wewe, inua mikono yako, wala usimuone mwendani wako yule lakini yuko karibu zaidi na Mungu. Moyo wako uweke karibu zaidi. Ni wewe wajiweka mbali, lakini yeye hako mbali. Ni wewe waona hujamfikia, lakini yeye akuona kwamba ni rahisi kumfikia. Kwa hiyo Arafa ukenda usijisumbue. Kuna watu utaona saa 10 wakija tabani kwamba toka Jabalu Rahma kufanya nini? Kufanya nini? Umeambiwa wewe na Mtume nenda Jabalu Rahma? Hakuna hadithi hata moja, hata dhaifu hakuna kwamba ukenda Arafa nenda Jabalu Rahma. Nenda ukajisumbua tu bure. Weka mtaje Mola wako, shika tasbihi kama ni mtu wa kushika tasbihi, kama ni mtu wa kushika vidole shika vidole, kama ni mtu ushiki chochote sishike chochote, lakini taja Mola wako wewe siku hiyo, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yatakiwa wale wenye kwenda wahimize watu katika dua, sio tena Arafa wewe ni kwenda kueleza watu bida, sijui kuzuru makaburi bida. Wewe paka Arafa bana, uko na mambo dhiki zako wewe, watu wasizuru makaburi, wasifanye nini, wasifanye. Watu wamekuja hapa wote labbaik Allahumma labbaik, waoneshe namna ladha, waeleze ladha ya huyu labbaik, ladha ya kusema labbaik Allahumma labbaik. Nani huyu labbaik Allahumma labbaik? Namna gani sisi tuwe kweli ni waja tumesema labbaik, tumeitika kweli kusema labbaik. Na hii ndiyo nguzo muhimu sana. Ukiikosa nguzo hii umeikosa haji. Alhaju Arafa, hija yote ni Arafa. Ukiipata Arafa umepata hija, ukiikosa Arafa umeikosa hija mpaka mwakani. Na tahadhari, siketi Arafa tena ukaanza kusengenya, do fulani alikuwa aje bwana, lakini unajua tena yule bwana apenda kwenda Dubai. La haula, huko Arafa bado usengenya eh. Arafa watu hufutiwa madhambi, wewe ufanya madhambi hapo hapo. La ilaha illallah, la kuna mtu kufanya madhambi peponi. Huko ndani ya Arafa bado wewe wasengenya. Taje Mwenyezi Mungu, ombea watu. Kama wewe huna shida, waombee wengine. Kwa hiyo patiliza, ukiwa Arafa patiliza, taaraf ila rabbik, jijulishe, jitambulishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Toa matozi, hunaka tuskabu labarat, huko ndo kwatiririshwa matozi. Jilize. Mtume swalla sallam alilia alipokuwa Arafa. Awe huna madhambi, huogopi moto, huogopi hasira za Mwenyezi Mungu? Hapo basi ndio mahala. Baada ya nguzo ya Arafa ni nguzo ya kutufu. Kutufu kwa ajili ya hija haiwezekani utufu ila baada ya kusimama Arafa. Hii tawafu yaitwa tawafu al-ifadha. Hija, ukenda hija wewe, kuna kitu chaitwa tawafu al-qudum. Kuna kitu chaitwa tawafu al-qudum. Ukiingia msikitini kawaida kuna raka mbili zaitwa tahiyatul masjid. Ukiingia msikitini ni sunna usali raka ngapi? Mbili. Hizi raka mbili zaitwa ni kuuamkia msikiti. Ukienda Maka huswali raka mbili mwanzo. Ukiiona ile Alkaaba mwanzo naipa tawafu. Hii tawafu yaitwa tawafu alqudum, kwamba mimi ndio mwanzo kuingia Maka. Ile tawafu alqudumi ni sunna, ni sunna. Sasa wewe uwa umeshanuilia huku hija, ukaja msikitini ukafanya tawafu alqudum. Ila ikiwa wewe umenuilia umra, utakuwa huna tawafu alqudumi, ni tawafu ya umra. Utatufu, utasai hii ya umra. Lakini ikiwa utatanguliza amali za hija kabla ya amali za nini? Za umra. Tufahamieni hapa, niliwaambia kuna ifrad, kuna tamattu'i, kuna na qiran. Ifradi ni kufanya amali za hija mwanzo, maana mimi nimehirimia hija, Nikienda msikitini sitoweza kutufu tawafu lifadha. Tawafu lifadha haiwezekani mpaka baada ya kutoka Arafa. Kwa hiyo nitafanya tawafu lqudumi. Tawafu lqudumi ni sunna mkiaelea Alkaaba. Nikitufu ile tawafu lqudumi naweza kusai kabisa, kusai kwa ajili ya faradhi, ili nikitoka Arafa nikija msikitini nikitufu sina kusai baada yake. Lakini ikiwa mimi nimenuilia tamattu'i kwamba mwanzo nitafanya umra kisha ndio ni hiji, mwanzo nitatufu tawafu ya umra, hakuna tawafu alqudumi, tawafu ya umra. Nitatufu tawafu ya umra, nitasai, nitanyoa, kwa nimesha tahallal, nimesha maliza amali za umra. Sasa la, mimi nafanya amali za hija, mwanzo nimekuja nikahirimia, ambao tutaeleza alihramu min almiqati. Hizi ni katika wajibatul haji, si katika arkanul haji. Sasa mimi nimetoka Arafa, nataka kwenda kufanya tawafu lifadha. Tawafu lifadha huwa ni baada ya kutoka Arafa, wakati wake huingia baada muntasafi llaili, ule usiku kisha kuwa nusu. Tukisema usiku waingia saa 12, saa 6, saa 7 waweza kwenda kufanya tawafu. Kuna mambo matatu waweza kuyafanya, mambo manne kawaida, wenyewe waita ran hat, ran hat, re nuni he te. Re ni rami, nuni ni nahar, he ni halq, la halq, te ni tawafu. Yani mambo manne waweza kuyafanya. Kutupa mawe yaingia kwa time moja, chagua wewe wataka lipi. Kutupa mawe ikisha kupita nusu ya usiku, kutupa mawe, kunyoa, kutinda, kutufu. Mambo mangapi? Manne. Lakini mmoja tu, mawili hapa ndiyo ya lazima, kutufu na kunyoa. Haya mambo uzuri, sio tumetoka Arafa, uzuri kwa mpangilio, mwanzo utupe, kisha utinde, kisha unyowe, kisha ukatufu. Uzuri mpangilio ni huu: mwanzo ukatupe mawe, yaani ukitoka Arafa utakuja Muzdalifa, Muzdalifa utaokota mawe, utapita Mashari al-Haram. Na sisi kwenye zitabu husomeshwa walmabitu bil Muzdalifa, na kulala. Sikulala ile nkufasiri tu, lakini sikulala. Bata katika lugha ya Kiarabu ni kufanya jambo usiku. Waweza hata kusema bata yarkusu, usiku mzima alikiteza. Bata yalabu, bata yaqra'u alqur'ana, usiku mzima alikuwa akisoma Qur'ani. Bata si lazima ulale. Sasa utaona watu wengine wakifika Muzdalifa sema tusoma chuoni walmabitu bil Muzdalifa na kulala, ataka kulala, hakuna nafasi, ataka kulala hapo hapo. Wengine utamwona tia mfunga mato, abe sisemeshe bwana hapa taka tulale. Mabitu bil Muzdalifa, uweko pale Muzdalifa, ulale usilale, usimame, utie story, muhimu uweko pale Muzdalifa. Ni sunna usiku upite pale Muzdalifa, uokote mawe, ushuke zako Mashari al-Harami, ushuke zako paka Mina, takriban kilomita 4 au 5. Manake kutoka Arafa mpaka ufike Mina ni kilomita 18. Usikanyaga hizo kwa miguu, lami raha na mai hukumiminia usiku yale na ndiani, mashallah, malori hutoa mapepsi, masandwichi, wewe utakula ndia nzima, matufaha. Ukifuata magari mlolongo, dhiki, kwa miguu wenda fresh. Sasa haya mambo manne huingia wakati wake nusu ya usiku. Uzuri tumesema mwanzo ufanye nini? Utupe. Ukimaliza kutupa, hii yaitwa rami. Utinde kama wataka kutinda, udhiya. Ukimaliza kutinda utanyoa au kupunguza. Ukimaliza utakwenda kutufu. Na waweza kufanya kinyume nyume, ukanyoa kisha ukatinda kisha ukatufu kisha ukatupa, yote imo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimenyoa kabla ya kutupa. Mtume akamwambia ruhusa.
La haraja alaika, hakuna shida. Mwingine akamwambia Rasulullah, mimi nimetufu kabla ya kunyoa. Mtume akamwambia hakuna shida. Mwingine akamwambia Rasulullah, mimi nimenyoa kabla ya kutufu. Mtume akamwambia hakuna shida. Ona, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahma hiyo pata shekhe akamwambia, hakuna, lazima tufanye. Lazima hiyo umeitoa wapi wewe? Fanya hija shida, hija tabu. Usiku ile raha, watu toana alfajiri kwenda kutupa au saa 2 jua kali, ule usiku makini. Mimi tulipomaliza Arafa watu wametoka na mabasi, mimi nilitoka na miguu. Tukifika takriban karibia alfajiri, nimefikia karibu Mina karibu alfajiri, tukaswali alfajiri, tumetupa mawe. Nikimaliza mimi piga simu Kenya, jamaa mimi nimeshamaliza kutupa, nitakuzima simu manake Arafa hatukulala na usiku mzima uno uliko safarini, kwa hiyo taabani mimi nitakulala. Tukatupa mawe, mimi alfajiri nimeshamaliza kutupa mimi. Watu mmewata wako Muzdalifa wao hungoje ati saa 2 wae ndio wakatupe. Kwenda zangu kulala, mezima simu. Huku kukatokea kitu kama saa 4, kina Msaleh wakija kwenye hema taabani jua limewapiga taabani toka kutupa. Sasa huku habari Kenya zimeshaenea, watu wamekufa wa Kenya. Mi utafutwa kwa simu, mmezima simu. Sasa kaya mtu akaniamsha, wewe utafutwa huko. Kaambia lakini jamani, mimi simewapigia simu, kaambia mimi nimemaliza, hela nende tena nikafanya nini huko? Niona mahala pa video show utakwenda uangalie, wamekuya watu jua kali alfajiri, utakwenda kuwapeleka watu kwa raha mustarewa, wakati umeshaingia, lakini wewe ataka lazima ho shetani hataki kuangaliwa kwamba kisha mataa usiku tele kule, nenda usiku kwa raha, lakini watu wataka waketi pale Muzdalifa wapige kahawa, pige chai, hii ndio tia matatizo. Lakini lao wakitoka Arafa moya kwa moya non-stop, wasimame breki pale Muzdalifa, waokote zijiwe. Kama wameswali magharibi na isha kule Arafa sawa, hawakuswali wameakhirisha, wataswali Muzdalifa, watukue mawe hao, waezao watupe, waezao kwenye mahema wanyoe, waoge, walale, khalas. Mwanamume ngaa atapata kuvaa chupi na suruali, ngoja kwenda kutufu makini. Wanawake nao watakuwa wamemaliza, lakini la wende wakatupe hawaya na dharubu na maihramu, ndo wate watu wabakishwe tupu. Lakini ungekuwa kwa makini, hakuna zahma, hakuna dhiki, hakuna yua, raha mustarehe. Kwa hiyo kutoyua ndipo pale upelekeshwapo sasa kama kondoo. Ukifika usiku ile tuko Arafa, huwa imeingia mambo mangapi tumesema? Manne: kutupa mawe, kutinda, kunyoa, kutufu. Bila shaka ukimaliza kutufu, kama ulikuwa umesai utakuwa umesai, hujasai utasai kabisa, au waweza kusai wakati wote. Na kama tuliosema, Arafa peke yake ndo yenye short period, muda mfupi. Lakini huku kutupa huku, mathalan waweza kusema watu enda kutupa, mimi sitaki, keti na ihramu zako siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ngojea mpaka watu wamekwenda zao Maka, wewe keti na ihramu zako enda ukatupe makini, wala huna madhambi, sababu yaanza tu kuingia wakati, lakini haina expiring date. Hata mpaka leo kama ulikuwa huyatupa waweza kwenda ukatupa. Wajua hizi ibada za hija, tawafu peke yake, Arafa peke yake ndio yenye muda mfupi. Ukishakumaliza Arafa, zibakia zozote waweza kufanya baadaye. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ittinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.